Decided to ask some of my friends how coronavirus, or rather even COVID-19, has affected their lives in terms of their families as well as the community around them, and what it is exactly they're doing to help curb or help reduce the number of cases of coronavirus. And this is what they had to say. Let's take a listen.
Mambo jambo Beatrice, MC Gadabi hapa. Coronavirus aka COVID-19. Ndo superstar aliyobaki sasa hivi. Kiukweli majanga ambayo inaleta ni makubwa sana. Dunia imeathirika sana. Tanzania kuwa sehemu ya dunia, hususan ikiwa ni nchi ambayo inaendelea, madhara yake ni makubwa sana. Wananchi wengi humu ndani tunajikongoja kutumia fursa ndogo ambazo tunazipata. Kwenye tasnia yetu au kwenye industry yetu ya ushereheshaji is even worse, kwa sababu kazi zetu sisi zinahitaji sana mikusanyiko ya watu ili tuweze kupata mkate wetu kila siku, lakini sasa imekuwa ni tofauti na vile ambavyo inatakiwa kufanyika, kwa sababu tunatakiwa tujikinge, kuepuka maambukizi, tuepuke mikusanyiko. So hali ni mbaya sana. So Beatrice, kifupi hali ni mbaya sana. Hali ni mbaya. Tofauti labda na wenzetu wasanii, wao wana platform kama za digital, watu wanafanya streaming kule na mkonja wanaopata kama kawaida. Kwetu sisi imekuwa ni tofauti kidogo, na ukienda kwenye tasnia ya ushereheshaji sio MC tu pale, kuna watu wa ukumbi, kuna wapambaji, kuna wapika keki, kuna watu wa muziki, ma DJ and all that stuff. So ajira za watu wengi sasa hivi zipo rehani kutokana na COVID-19. Mungu atuepushie likapate kupita. Kimsingi tufuate tu maelekezo tunaopewa na mamlaka husika, Wizara ya Afya, WHO pia kila siku anatoa update, tuone jinsi gani ukubwa wa tatizo upo. Mimi binafsi natumia nafasi hii kukaa nyumbani pamoja na familia yangu ili kuweza kujikinga na haya maambukizi, tukiamini kwamba kesho nzuri inakuja na maisha yakapata kuendelea.
Hi Beatrice, how are you? It's actually one of the toughest times as far as the nation and the world is facing currently. These are unprecedented times whereby the coronavirus, the COVID-19, is affecting and changing lives of the people across the world and across the nation. It has hit us at a time whereby economically, as a country, we were growing and there were a lot of efforts that were being made to make sure that we are stable. We had the elections this year, so I literally don't know how that is going to work out. But as far as the COVID-19 is concerned and the times are concerned, I mean, a lot of people's lives has changed, the lifestyle has changed. People have stopped. Most of these companies, especially the private companies and so forth, have most of the personnel have stopped going to the offices. They're working from home. It's changing as well the scope of work. We as well have been limited to move around. If we don't have any necessary movements, we'd rather isolate, stay at home, protect the family, protect the children. I mean, it's something that limiting our movements changes the whole course of our lifestyle. I personally, at times, I get frustrated to stay at home, but still, we still have to work, but you get frustrated at times to just stay at home, because we're not used to it. And I believe most of the people are as well. The health sector has to be rebuffed now. I believe the government is working on that, working on ways of improving the health sector so that they can be.
So the question is, what can we be doing or what should we be doing during the time of this pandemic? In terms of our household, we've been monitoring the situation around the world, and we've been in quarantine now over a month. We are limiting any social interactions. We have one person that will go to the supermarket to do the shopping for us.
And come home. As soon as the items are in the house, we'll make sure they are cleaned. The area is sanitized. We're doing as much as we can to protect our home, our family, our staff. I think at a time like this, social responsibility should be at its utmost. This is a pandemic that can spread, even though a lot of us are healthy already and the symptoms don't come until after 14 days, but within that 14 days, any of us could be interacting with younger children, with older people, and without even knowing, this thing can pass. Nobody wants to be responsible for other people being ill or putting other people through any kind of any situation that could lead or result to some.
Hi Beatrice. I think imekuwa ni janga kubwa kwa kila mmoja wetu na especially kwa sisi kwenye industry yetu imekuwa ni zaidi nadhani kwa sababu sisi tunategemea zaidi shughuli za mikusanyiko na kwa upande wetu kusema la kweli tumebakiza sehemu moja tu ya kuingizia mapato ambayo ni kwenye download na streaming. Na kitu kingine ni kwamba ili swala kwa sababu limekuja kwa mlipuko, ni swala la kushtukiza. Kwa hivyo lina affect kwa upande mkubwa sana kwa sababu si ni watu ambao wengine tunategemewa na familia, na unakuta una kaka, una baba, una dada at the same time, na wao labda unakuta hata zile shughuli zao ndogo ndogo ambazo wanazifanya na zenyewe pia hawawezi kufanya tena, na unakuta kwa kiasi fulani walikuwa labda wanakutegemea. Kwa hivyo unakuta hii inaenda ikituumiza zaidi hata kwenye ule upande mwingine ambao labda unajikuta mtu umesave na vitu kama hivyo, kwa sababu hata zile biashara zetu ndogo ndogo ambazo tulikuwa tunazifanya pia na zenyewe hatuwezi kuzifanya tena. Kwa hivyo to be honest, sisi upande wetu imetuumiza sehemu mbaya sana, na nafikiri kwa umoja wetu kila mmoja akiendelea kuchukua hatua zile zinazostahiki kwa kama tunavyoongozwa na wizara yetu ya afya, at least tunaweza tukapunguza maambukizi na pengine labda kuondoka kabisa kwa hili janga kwenye taifa letu. Nafikiri kwa pamoja tukishirikiana kwa kila mtu kwa nafasi yake tunaweza tukawa sehemu salama.
Hi Beatrice, how are you? Thank you for your message. I really appreciate you checking on me, and we are all doing very well, and I hope that you are too. Of course, we have been affected largely with the virus, COVID-19, and it is a point and a time where we all have to be very patient and we have to take all necessary measures, especially during this period, to keep ourselves safe and our families, and continuously like checking on our friends and extended families if they are in the country, or maybe they are traveling, or maybe they are stuck somewhere. So this is a time where we have to keep checking on each other, and in fact, it's a great time for us to connect. And I'm really grateful that you sent me a message today and you checked on me. I am thankful that we have started our first day of Ramadan and we're mostly staying in. I am currently in Zanzibar and I am based at Madinat Al Bahar Hotel, where I am currently positioned as a general manager, and I'm not moving out from the hotel at all, even if I do have to go out and